Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ametua usiku mnene katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa maandalizi ya msimu mpya, na amepokelewa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Na Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: furaha iendelee, top kocha amefika, tayari amefika. Lakini kwa upande wa mchambuzi mkongwe wa soka hapa nchini Shaffih Dauda, yeye amemfananisha Gamondi pamoja na kocha Nabi ambaye ameondoka Yanga. Yeye ameandika hivi: Migo Gamondi kwa mbali ana vinasaba na Nabi. Yeye akimwangalia Gamondi pamoja na Nabi wako sawa, anasema ana vinasaba va Nabi. Nabi inakumbukwa mpaka ameondoka Yanga ameisaidia timu hiyo kuchukua makombe mawili ya ligi kuu ya NBC, makombe mawili ya FA, makombe mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha Yanga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini msimu wa 2022 2023 ulipotamatika, Nabi akaomba aondoke kwa dai kwamba hataki kuongeza mkataba Yanga, na ikadaiwa kwamba ataenda Kaizer Chiefs, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kaizer Chiefs wamemtambulisha kocha mwingine na Nabi kwa hivi sasa yeye amekaa pembeni, lakini wananchi walikuwa na tamani kuendelea na kocha Nabi kwa mafanikio ambaye ameisaidia Yanga kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa. Isivyo bahati, USM Alger alikuwa bingwa na Yanga akawa mshindi wa pili na medali zake. Je, una mtazamo gani kwa Shaffih Dauda kumfananisha Gamondi pamoja na kocha aliyeondoka Yanga, kocha Nabi? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.